Dozen Selection.
Naomba nitumie nafasi, tuna msanii hapa anajifanya mkubwa mkubwa Mwambino. Alidanganya watu, kanunua hoteli, hana hoteli hadi leo. Kapelekewa kodi, kairudisha hoteli, kashaiuza. Sehemu pekee ya kupona yeye ni kwenda kujenga. Na kwenda kujenga wapi? Kigamboni. Naomba nimkaribishe. Sawa eh? Na msije mkamwogopa akaja pale na mabaunsa yake mkajua ana hela. Hana hela. Diamond hana hela. Nisiwafiche. Nendeni mkamsaidie. Mimi nitampa address, nitamwambia aje mumpe viwanja. Ila pia naomba nichukue nafasi hii pia kwa sababu Harmonize ana pesa nyingi sana. Ningeomba upande wa bahari wa beach kwa sababu sasa hivi yupo na mke, mwanamke mke mtarajiwa, kwa sababu maisha yao yamebadilika, yuko na Kajala. Kajala anapenda uwekezaji.
Tuna hii
Kajala anapenda uwekezaji. Kwa hiyo kama Kajala anapenda uwekezaji, naomba achaguliwe eneo beach, eneo la beach. Nitapenda Harmonize na Kajala mwape eneo la beach, na naomba mumpe 50%. Kwa heshima yangu mimi naomba apewe 50% apate eneo la beach ili aweze kuishi maisha yake ya uzeeni na Kajala. Wapumzike bichi, wamezeeka, wanakaa wanapigwa na upepo. Lakini huko ndugu yangu mwingine Mfalme, mkewe anamsumbua sana, yuko Mombasa. Na mkewe hapa ameondoka kwa sababu ndugu anakaa kwenye nyumba moja Tabata. Kwa njia pekee ya kumkomboa ndoa irudi kwenye msimamo, mpeni eneo la bichi. Mpeni eneo la bichi, hamna wakandarasi wa kujenga.
wapo.
Kama wakandarasi wa kujenga, kwa sababu mtu kama Alikiba akija hapa kuchukua anachukua mzigo kwa pamoja. Hapa atakayetusumbua ni mmoja tu, lakini Alikiba, Harmonize hawa wanaweza wakalipa keshi. Na wasiwasi na Diamond mjanja mjanja. Nisikufiche, katudanganya Mwanza, kaishika milioni 10, kumbe sio ya kwake. Katupigisha danadana mimi na ndevu zangu, katupigisha danadana, kumbe milioni 10 sio ya kwake. Imeondoka pale kama upepo. Pale ndio nikajua yule bwana muongo. Kwa hiyo nawahamasisha vijana wa CMG, vijana wa Clouds waje kuwekeza zaidi hasa katika ardhi. Ardhi, vijana wenzangu, ndio mkombozi. Good news, nikushukuru mheshimiwa, naomba nisimame. Waandishi, boss kajua kilio chenu, ana special package kwa sababu ya waandishi. Nyinyi sio ya kwenu. Pigeni makofi. Ana special package kwa sababu ya waandishi. Nyinyi sio wa kulipa tena 180,000, 50,000. Kuna laki, kasema hapa laki laki. Unapewa eneo lako, unalipa laki laki kwa miezi yako 20, ukifika tu miezi 10 unaanza kujenga. Waandishi, ikimbilieni nafasi ndugu zanguni. Leo mpo mna nguvu, mna miguu miwili, Mwijaku akiwaita mnakuja, mnapanda mabodaboda, mnapanda magari yenu mnakuja. Kesho nguvu zikiisha mtakuwa wageni wa nani? Pelekeni habari njema, lakini kimbilieni fursa. Nitaomba mheshimiwa, kama utaridhia, tukitoka hapa waandishi waje moja kwa moja ofisini kwako, wenye kujiandikisha wajiandikishe, wenye kuanza kufanya utaratibu waonyeshe, kwa sababu tuna maeneo mapya ambayo yapo Kigamboni, ambao nafikiri ule eneo jipya ndio tunaanza nalo. Ningependa waandishi nao sehemu zile wangepata nafasi.
Yako mawili hapo.
Yako mawili ambayo ni la
Kuna hii na hii.
Buyuni, Kigamboni Buyuni. Mbie tu ndugu wakurugenzi, ndugu yangu amepauka sana. Baba Levo jana amenipigia simu nikamwambia sawa, kuna restaurant naenda kesho naenda kumkabidhi, kazi yake kula, kuosha, kula, kuoga. Ale pale anenepe tumbo. Kesho kuna sehemu nitampeleka ya kula. Nimemwambia wewe unafaa kutangaza sehemu za vyakula na kesho nitampeleka. Hivi vitu vya cooperative haviwezi. Hilo nimemwombea, lakini pia msichoke. Yule bwana anajua maisha magumu. Kwa kama unaweza kupata nafasi hata ufagiaji ofisini pale tuje tumpe, ila tu msiweke kamari. Mkiweka kamari hela yake imeisha hapo. Ni bingwa wa kamari. Ndugu zangu, jiulizeni, iko wapi? Mambo ya shofu ni muongo muongo, amekaa kiuongo uongo. Katupeleka Mwanza kule, katudanganya danganya, milioni 10 imepotea kama upepo. Kwa hiyo hili asidanganye, kwa sababu pesa yake inalipika. Huwezi kushindwa 150,000, 80,000. Kwa nyinyi waandishi 100,000 haiwezi kuwashinda. Mnataka nini? Tumeelewana?
Kwa hiyo unatamani ukae karibu na nani kati ya Harmonize au Diamond, kama majirani?
Mimi bwana nikae na Alikiba, karibu na Alikiba una Harmonize. Siwezi kukaa na mtu Mwambino muongo sana. Anaweza kaniambukiza uongo, kwa sababu ukikaa na wao unaweza kujikuta unacheza kamari, unakuwa muongo. Mimi sitaki hivyo vitu. Nataka mwisho wangu uwe mwisho mzuri. Sitaki dhambi.